Niombe sote tusimame. Mwili wa Mheshimiwa Sir Charles Ong'ondo Were ukiwa unaletwa kwenye ukumbi.
Ninaomba sote sasa tupate kutulia sehemu zetu maalum. Just a reminder that we are in the middle of Mass. The Mass is on, so kindly, and let's allow the family also to settle in their designated area. And may I allow kindly request for cooperation with our protocol teams, especially on the seats reserved for the members of the National Assembly. Kindly niombe sasa tumalize shughuli hiyo ili tuendelee na misa. Tuwapigie wanakwaya makofi mazuri. Asanteni sana kwa kutubariki kwa nyimbo hizo. Naomba kwa heshima sasa tusalie kuketi ili tuweze kuendelea na misa. Kuna nafasi maalum imetengewa wabunge, na ninakuomba kwa heshima sana, maana naona kuna viti vimekaliwa na watu ambao sio wabunge. Kwa heshima sana, maana huyu ni mbunge, ninakuomba ushirikiane na maafisa wa itifaki uoneshwe sehemu ya kuketi. Na vile vile tunaomba tena maafisa wa usalama mtupatie nafasi hapa mbele ili tukue na nafasi muafaka. Ninaomba mnaopeana program mutangojea kidogo, mutangojea kwanza.
First reading, a reading from Maccabee chapter 12, verses 43 to 45.
Niombe hivi, kwanza wanaopeana program wachana na hiyo shughuli. Please, head usher, stop your ushers from giving the program. Come with them back here. Tafadhali, wachana na hiyo shughuli ya program kwanza. Ya pili, tuko katikati ya misa. Ninaomba ushers wote muondoke sehemu hiyo, murudi sehemu hii. Nafikiri munaelewa yale ninasema. Please, in charge of ushers, all your ushers to be seated and stop issuing the program. Asante. Jothurwa untie. Jothurwa winja. Wamiuru kanisa thuolo gi luoro. Na nyinyi mumesimama hapa na mimi natangaza. Si uketi kwa heshima. Tafadhali sana. Na maafisa wa usalama mupeane nafasi hapo. Mbunge akikuja anajua kule anaenda, atembee bila bugdha. Kwa heshima. Mtumishi wa Mungu, endelea.
First reading, a reading from 2 Maccabee chapter 12, verses 43 to 45. On those days, Judas, the leader of Israel, also took